Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kwenye kipindi chetu cha Jumapili cha darasa la Tisona, ambao ni baraza la Kiislamu lilioko Amerika, ndio walobuni kipindi kama hichi. Mwenyezi Mungu na wao atawabunia mambo yao. Kubuni yani ni kuasisi na kuweka na kuanzisha, na wao Mwenyezi Mungu atawapambia mambo yao, awatengezee mambo yao, awafungulie mambo yao, awahifadhie mambo yao. Na sisi wenye kushiriki kwa kutoa, wenye kushiriki kwa kusikiliza, wenye kushiriki kwa kusambaza, wenye kushiriki kwa kueneza, wenye kushiriki kwa kutangaza, yoyote yule atakaye kushiriki kwa kuboresha, naye Mwenyezi Mungu atamtengezea mambo yake. Kadhalika kuna watu pia wametuhusia dua katika vipindi kama hivi, nao tuwaombee Mwenyezi Mungu, na wale ambao hawakutuhusia tukiwaombea hatutokosa kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kila mwenye shida, Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake. Kila mwenye dhiki, Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Kila mwenye haja, Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Kila mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Kila mwenye matlaba, Mwenyezi Mungu amkidhie matlaba yake. Walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Waliokuwa mbali na dini ya Uislamu, Mwenyezi Mungu awaweke karibu, na walioko ndani, Mwenyezi Mungu asiwape mitihani katika dini kama hii. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Wasokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoatwa kabisa, Mwenyezi Mungu atawatolea ndia, inshallah wapate badali njema. Wajawazito, Mwenyezi Mungu atawapa sahali wajifungue salama salimini. Walozaliwa, Mwenyezi Mungu awajalie awape makuzi mema, wakuwe hali ya kuwa ni vijana wema. Atuhifadhi Mwenyezi Mungu na janga hili la LGBTQ sisi na vizazi vyetu, na hawa watakao kuleta balaa kama hili Mwenyezi Mungu awaongoze au waangamize. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Na wale waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya au kuyapenda kama haya au kuyasambaza kama haya, sawa ikiwa ni wazazi wetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu, au ni walimu zetu, Mwenyezi Mungu awabarikie katika elimu yao na watakabalie katika walioyafanya, au ikiwa ni yoyote waliokuwa ndio sababu ya sisi kuyafanya kama haya, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Tulielezea masala ya adhani, tuko katika kuelezea sunna za kabla ya swala, tukaelezea ni adhani. Adhani mara nyingi hufuatiwa na iqama. Iqama nayo tulielezea ni kitu gani, nayo ina sunna kadhalika. Hii iqama kuna sunna zake, na tukazungumza kwamba mtu hata kama yuwaswali peke yake ni sunna aqimu, sawa iwe ni mume sawa iwe ni mke. Na tulizungumza kwamba iqama ni bidaraji, adhani ni bitartili. Tartili yani taratibu mdogo mdogo, yani Allahu akbar, Allahu akbar. Ama iqama ni Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la, tena ni lafdhi moja moja, ila wakati wa kad qamati sala ndo takariri kad qamati sala, kad qamati sala, yani iqama yakimiwa namna hii: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Asema ni sunna kwa mwenye kukimu khafdhu sauti bi aqalli min sauti al-adhan, sauti yani iwe chini kuliko sauti ya adhani. Al-idraj Fala yataanna kal adhani, yani idraj, yani usilete upolepole kama adhani, yani ende kwa haraka haraka. An takuna fi ghairi mawdhi'i al-adhan, uzuri ikiwa utaadhini hapa kukimu uje hapa, si uzuri kuadhini pale pale na ukimu hapo hapo, ila ikiwa si uzuri, sio ni madhambi, ila ikiwa kuifuata mikrofoni. Sasa mikrofoni nyingine zimekuwa zimeambatishwa pale, itakubidi wewe uifuate ile sehemu iliyoko mikrofoni. Kadhalika an yaqula mujiba aliqama inda kalimati aliqama, yani wakati mtu anaqimu, kwanza ni uzuri atangulie kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Kisha ndo uanze Allahu akbar. Mwenye kukimu atakimu namna hii. Yule mwenye kusikia ikama ni sunna na yeye ajibu akisema Allahu akbar Allahu akbar, na yeye asema Allahu akbar Allahu akbar. Lakini ni uzuri aseme an yaqula mujiba aliqama inda kalimati aliqama, yani wakati pale mimi naqimu kad qamati sala kad qamati sala, ndo kalimati aliqama. Mimi niseme aqamaha Allah wa adamaha ma damati samawati wal ard waja'alani min salihi ahliha. Aqamaha Allah wa adamaha ma damati samawati wal ard waja'alani min salihi ahliha. Yani pale unapomsikia mwenye kukimu Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, akifika qad qamati salah, ndipo mwasema aqamaha Allah wa adamaha ma damati samawati wal ard waja'alani min salihi ahliha. Na hapa kuna nukta napenda nitanabahisha. Ikiwa uko kwenye swafu, umesimama kwenye swafu, hutosimama mpaka amalize mwenye kukimu. Watu wengine wakisikia kad qamati sala kama ameambiwa haya simameni, husimami mpaka amalize. Ikiwa huko kwenye swafu, swafu iko mbali na wewe, ndio ni uzuri usongee ili imamu akimaliza, ile mwenye kukimu akimaliza ikama na wewe umesimama kwenye swafu. Lakini ikiwa kwenye swafu husimami ila amemaliza, asema kad qamat Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah, ndio mwainuka la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imamu hapo ana kazi ya kuambia maamuma istawu lis-sala wa'tadilu wataqarabu watarasu yarhamni wa yarhamkumullah. Sasa ni nafasi hii ni kiasi cha imamu kuyazungumza haya, wewe utakuwa umepata nafasi ya kuweza kujirekebisha. Kadhalika an takuna aliqamatu binadhari alimam, yani ule imamu ndo ana haki ya kusema haya qim swala, si mtu tu kusema wakati tayari. Kuna watu wengine hufanya ufidhuli. Dini yetu ya Uislamu ni dini ya nidhamu. Haifai msikitini kuadhiniwa au kukimiwa bila ya amri ya imamu, ila ikiwa wakati watoka sasa, hapo hatutamngojea tena. Lakini imamu huko, wakati huko, haifai mtu mwingine yote kusema haya kim swala wewe. Na haya utayakuta masikitiko makubwa, matajiri wana tabia kuamrisha. We tajiri amrisha katika kujenga, usiamrisha. Imamu ni yule alokuchaguliwa kuswalisha, yeye ndo mwenye amri. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata katika hadithi akatuelezea, wala yaummanna rajulu rajula fi sultanihi, hufai kumswalisha mtu kwake. Yani yatakiwa mtu akuruhusu akwambie swalisha wewe, lakini msikitini kwangu wewe umekuja ni imamu wa Maka, lakini umekuja msikitini kwangu, samahani, utakuwa maamuma, kwa sababu hapa ni pangu, mimi ndio imamu wa msikiti kama hunu. Wewe ni imamu wa Maka, ahlan wa sahlan, mimi ya Maka na hata na mimi niwe maamuma, lakini ukiashibu utaswali nyuma ya imamu wa Shibu. Hii ndio kawaida, mpaka mimi nikuruhusu. Lakini hafai mtu yeyote kusema fulani bwana uko hapa bwana uswalisha wewe. Ndio mpangilio na nidhamu ya swala katika Uislamu. Kwa hiyo ile ikama haikimiwi ila Kwa amri ya ule imamu anayeswalisha. Huyu mwenye kuadhini kuna sunna na yeye atakiwa awe nazo yeye kama yeye mwenye kuadhini. Kuna mambo ambayo kwamba ni muhimu kwa ule mwenye kuadhini awe nayo. Mfano wake asema at-taharatu anil hadathaini, asiwe na janaba, awe ametawadha. Muadhini atakiwa awe asiwe na janaba wala asiwe hana udhu, kwa maana awe ametawadha. Lakini lau akaadhini sawa, adhani tasihi, ameadhini na janaba, tutasema adhani imeswihi. Au yuadhini imamu Allahu akbar, Allahu akbar, wa akatokwa na riahi, je, akate adhani? La, aendelee. Istiqbalu alqibla, kadhalika ni sunna akiadhini aelekee qibla. Lau ameadhini hakuekelea qibla, tutamwambia adhani imeswihi na swala itaendelea na hatorudisha ile adhani, lakini ni sunna aelekee qibla. Asiwak ni sunna mwenye kuadhini apige mswaki kabla ya kuadhini. An yakuna hasana saut, awe na sauti nzuri. Kila akiwa na sauti nzuri ni uzuri zaidi ule mwenye kuadhini, sio adhini kama atakaye Akbar Akbar, fukuza watu wewe, utashtua watu wewe. La, adhini kila akiwa yeye na sauti nzuri zaidi ndio ni uzuri zaidi, liannahu adaa ila lijaba. Yani watu pia wakisikia muadhini kwa sauti nzuri huitikia uzuri. An yakuna adlan, awe ni mwadilifu, si mtu ambaye kwamba ana mambo ambayo kwamba hayapendezi katika Uislamu. Sio mweke muadhini mtu ambaye kwamba hana murua, hana tabia njema, hana akhlaki njema, huivalia sampuli sampuli, huilia zitu sampuli sampuli, huifanyia mambo sampuli sampuli, hana haya. La. Siku moja kulikuwa kuna muadhini katika baadhi ya miji, ni mshabiki wa mipira. Basi uadhini, vijana wakamwambia mefungwa yeye wao. Aliwajibu pale pale kwenye adhani, katikati ya adhani akawatukana wale vijana. Umeona, takiwa watu hamu yao ni adhani, sio wewe mtu ni shabiki wa timu fulani, sio shabiki wa timu fulani, tena huidhihirisha mbele za watu, mi timu yangu ni fulani, na hapendi mtu asitaje. Siku yeye uadhini, mtu akimwambia mwana kufungwa nyinyi, aanze kuwapiza watu ndani ya adhani. La. An yakuna aminan, awe ni mtu waaminika, kwa sababu watu wapate kukuamini, tukuamini. Na uzuri kuaminika, uaminike katika muamala wako na katika dini yako. Hukhini, hudanganyi, hupokonyi, hunyang'anyi. Naam, wewe ni mwaminifu na si tukuamini katika ile dini, na imamu ni bora zaidi. An yakuna muhtasiban liwajhi llahi, awe aadhini lengo lake kwa ajili ya thawabu, kwa maana si kwa ajili ya mshahara. Haimaanishi hafai kupewa mshahara. Na miskini katika watu wasikitishao huku makwetu ni watu wawili au tuongezee na watatu. Mwalimu wa madrasa, hakuna watu wenye mshahara mduni, hawana mshahara kabisa. Kuna walimu tele wa dini hawana mishahara, miskini. Kuna walimu tele, na kama mtu ana zaka, haki ya kuwapa mwanzo ni hawa walimu wa madrasa wasomeshao dini. Utashangaa huku kwetu Kenya, utasikia kuna basari ya skuli lakini hakuna basari ya madrasa. Kwani hawa skuli si ni elimu na madrasa si elimu? Alafu utasikia walimu wa skuli kupandishiwa mishahara, husikii walimu wa madrasa. Na sisi wenyewe Waislamu hatuwasikitikii, nyumba hupanda, zakula hupanda, walimu wa madrasa mshahara wao ndo haupandi, uko pale pale, una istikama. Wa kwanza ni walimu wa madrasa, wa pili ni maimamu. Hakuna watu wanaodharauliwa, watu wanaolipwa duni kama hawa wanaosimamia kazi ya Mwenyezi Mungu, kusimamia misikiti. Utamkuta tajiri yule yule ana PS wake katika kampuni yake yuamlipa 100,000, lakini imamu wa msikiti wake Yuamlipa 20,000 au 15,000. Subhanallah. Idilu huwa akrabu littaqwa. Ni nini? Kutunga mali ni muhimu kuliko kutunga mali ya Mungu, kwa sababu huyu huku tutamlipa vizuri ili anisimamie mali yangu vizuri, lakini huyu si kuswalisha tu tosha nawe. Kwani ule imamu ukimmakinisha, ule imamu ukamlipa mshahara wa kisawasawa, ikawa atatoka hana dhiki, hana shida, hana tabu, hana madeni, utakosa nini wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Lakini la bal imamu ukionekana wavaa vizuri, waishi vizuri, watu watakwambia ule hula mali ya msikiti. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kadhalika na wenye kuadhini ndio usiulize. Sijui kama kuna waadhini hapa Kenya walipwa zaidi ya 10,000, sidhani. Na ikiwa huko muadhini walipwa zaidi ya 10,000, hoyo amlipaye basi mba peponi. Ni nadira, ni nadira. Kadhalika an yuadhina min murtafa'i, adhini sehemu ya juu. Hapa ikiwa alikuwa hakuna hizi microphone na maspika, yani hapa ndre mahala pa juu ili sauti ipate kuenea, lakini ikiwa kuna microphone hata kadhini underground, si speaker juu zitasikizika. An yakuna biqurbi almasjid, awe ni karibu ya msikitini. Yani kile ikiwa msikitini ni bora. Zamani kulikuwa kuna miidhana, kuna kitu kiitwa miidhana, yani mnara wa kuadhinia. Sasa saa ingine mnara pengine uko mbali na msikiti mbali, henda kadhini kisha ndo akaja msikitini. Lakini siku hizi alhamdulillah kila msikiti huadhiniwa pale pale msikitini. Kadhalika ni sunna tarku raddi salam, sio wewe waadhini mtu akakupitia salamu alaikum, Allahu akbar, Allahu akbar, wa alaikum salam. Anayadhini, anayetawadha harudishi salamu mpaka amalize. Aliyokochoni harudishi salamu mpaka amalize. Yani wewe ukiwa watawadha akaja mtu salamu alaikum, wewe muangalie tu, bwana wewe hunioni, wewe hunisikii. Ukimaliza ukieta dua ya udhu kisha mwambie wa alaikum salam. Kwani ulikuwa hunisikii? Mwambie kwani wewe na wewe ulikuwa hunioni? Wewe niona mimi natawadha. Mwenye kutawadha hajibu muadhini, hajibu salamu mpaka amalize kutawadha, ndio atajibu muadhini, ajibu na salamu. Na aliyoko chooni hajibu muadhini, hajibu salamu mpaka akimaliza ndio atajibu muadhini, ajibu na salamu. Tarkul mashi fihi, asiadhini na huku utembea Allahu akbar, huku uenda Allahu akbar, Allahu akbar, asimame mwanzo wa adhani mpaka amalize. Kadhalika kuna mambo hayapendezi katika adhani, si haramu lakini hayapendezi. At-tamtit, kuvuta Allahu akbar Allah, si uzuri kule kuvuta. Alkalamu athnaahu lighairi maslahatin, kuzungumza katikati ya adhani kwa jambo ambalo kwamba si maslahi. Maslahi ni jambo kama gani? Wamuona mtoto atakuanguka, mshike mtoto huyo. Mtoto ameshika chuma atakutia kwenye plagi, mngalieni mtoto huyo. Wafaa katikati ya adhani, lakini si hivyo tu, sio bosi ngojea mara moja maliza adhani na haja na wewe. Tarku ijabati almuadhini, kuata kutoujibu ule muadhini. Hata yeye anaadhini ni uzuri ajibu ule muadhini. Kaunuhu qa'idan au rakiban, asiadhini akiwa amepanda uko yula punda au yula farasi, Allahu akbar. Au uadhini kwa kukaa, si makosa. La ukaja msikitini siku hiyo ukamwona mzee mwenyewe yuadhini kwa kukaa, si makosa, lakini si uzuri. Illa almusafir, muko safarini sawa, hapo mko safarini basi mutaadhini, hakuna neno. Alkhuruju min almasjidi ba'da aladhan, si uzuri kutoka msikitini ukishaadhiniwa. Ikiwa una dharura zako mwambie mwadhini subiri toke ndo uadhini. Kukisha kuadhiniwa si uzuri kutoka, sawa alioadhini au mwingine yoyote aliyoko msikitini, si uzuri kutoka msikitini kabla baada ya adhani, ila kwa haja.
Huna udhu na mahali pa kutawadha ni nje ya msikiti, sawa. An yakuna muttajihan li ghairi alqibla, si uzuri kuadhini ukaekelea sehemu nyingine, si uzuri, lakini akiadhini taswihi adhani. Kaunuhu fasikan au sabiyan, mtoto mdogo kuadhini au mtu ambaye kwamba ni fasik. Fasik ni yule ambaye haoni, hana haya kwa ufupi, mtu asokuwa na haya katika kufanya mabaya. Mtu ambaye kwamba hana haya katika kufanya mabaya si uzuri kuadhini. Kadhalika kaunuhu junuban au muhdithan, si uzuri aje mtu hana udhu aseme ngoja nitatawadha kisha nikaswali, sawa. Ngoja ni adhini kisha nitatawadha, sawa, adhani taswihi, lakini ni uzuri atawadhe kisha adhini, tawadha kisha uadhini. Lakini ukiadhini bila kutawadha tutakwambia sawa. Au ana janaba, wala hakuna kwamba mtu akiadhini ana janaba ule msikiti utaenea panya. Panya huenea kwa ajili ya uchafu. Mwenye janaba akiadhini adhani usihi, lakini uzuri ni kwamba yeye mwanzo afanye nini? Akaoge le janaba, au adhini mwingine ambaye hana janaba. Ama kama tulivyoelezea, amepatikana na hadathi katikati ya adhani, atatimiza ile adhani, ataendelea nayo mpaka amalize. Haya ndio ni mambo yaliyofungamana na muadhini na ikama. Katika sunna nyingine ambazo kwamba ni sunna kabla ya swala, yani baada ya adhani na ikama, almashyu ila salah bisakinatin wa wiqar, kwenda wewe uko nje ya msikiti ni uzuri, au uko ndani ya msikiti, msikiti ni mkubwa, yataka kwenda kuswali, haitakiwi uende kwa haraka wala mbio. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, idha sami'tumul iqama fa alaykum bisalah wa alaykum famshu ila salah. Idha sami'tumul adhana, mukisikia adhani, famshu ila salati, nendeni kwenye swala. Wa alaykum, jilazimisheni, bisakinati wal waqar, utulivu na upole. Fama adraktum fasallu, utakachokukipata swali ndio chako. Wama fatakum faatimu, utakachokukikosa kilipe. Usikimbilie kwamba nitaka kupata raka ya kwanza, ungekwenda kabla ya kuadhiniwa. Nenda kabla ya kuadhiniwa. Lakini wewe mpaka umesikia adhani mbio, haitakiwi. Adua baina al-adhani wal iqama, kadhalika ni sunna kuomba dua baina adhani na iqama, yani kumeadhiniwa hakuja kukimiwa. Mtume swalla sallam atuambia dua baina adhani na iqama hairudishwi. Nataka tukithirishe dua baina adhani na iqama. Almubadaratu ila alishtighali biasbabi salati fi awwali alwaqti, ni uzuri kufanya haraka kuishughulisha na zile sababu za swala, kuvaa nguo, kutawadha, kuvaa nguo, kujistiri vizuri. Kama una manukato ni uzuri ujiperfume kabla ya kuswali. Anafilatu alqabliya, uswali zile qablia alfajiri. Kabla ya kuswali alfajiri uswali rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia rakaata alfajiri khairu min ad-dunya wa ma fiha. Kadhalika dhuhuri kuna kablia raka nne, baada ya dhuhuri kuna baadia, kabla alasiri kuna kablia, kabla lisha kuna kablia. Magharibi Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, thumma qala fi thalithati liman shaa. Mara tatu akasema atakaye aswali. Ndio ni uzuri siku nyingine kabla magharibi uswali, siku nyingine usiswali. Kadhalika al-ityanu bil ad'iya al-mathura al-warida qabla swala, ni uzuri ulete dua zile zilopokewa kabla ya swala. Kuna dua nyingine zimepokewa kabla swala, kama ile dua kabla ya alfajiri.
Kuna ule uradi kabla ya alfajiri, yani kabla hujaswali alfajiri, Allahumma inni as'aluka imanan sadiqan wa yaqinan laysa ba'dahu kufr, mpaka mwisho wake. Allahumma inni as'aluka rahmatan tuhdi biha qalbi wa tajma'u biha shamli wa talumu biha sha'thi wa taruddu biha ulfati wa tuslihu biha dini wa tahfadhu biha ghaibi wa tarfa'u biha shahidi, mpaka mwisho wake. Hizi ni dua zimepokewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikisoma baina ya adhani alfajiri na swala alfajiri. Kama kuna dua baadhi ya riwayati kwamba ya Nabii Allahi Adam ilikisoma kabla ya swala ya alasiri, kabla ya swala ya alasiri, yani baada ya kuadhiniwa alasiri, ikiitwa Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati, e Mola, wewe wajua siri yangu na wajua dhahiri yangu. Fa aqbil ma'dhirati, kubali udhuru wangu. Wa ta'lamu hajati, na wewe wajua haja yangu. Fa'tini su'li, nipe matakwa yangu. Wa ta'lam ma fi nafsi, wajua yaliyomo kwenye nafsi yangu. Faghfir li dhunubi, nisamehe dhambi zangu. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi, mimi nakuomba wewe imani ambayo kwamba itavaana na moyo wangu. Wa yaqinan sadiqa, na yaqini ya kweli. Hata a'lamu annahu la yusibani illa ma katabtahu alayya, mpaka niwe na yaqini kwamba mimi hakiwezi kunifikia ilo uloniandikia wewe. Waradhini bima qasamtahu li, uniridhie kwa kile ambacho kwamba umenigawanyia, yani unijalie mimi ni mwenye kuridhia kwa kile ulonigawanyia. Hakuna kitu muhimu kama kuridhika kwa kitu alokuandikia wewe Mwenyezi Mungu. Irdha bima qasama Allahu lak takunu. Anena ile hadithi yasema kwamba takunu muslima wardha bima qasama Allahu laka takun mu'mina. Ukiridhia kile alokugawanyia wewe Mwenyezi Mungu utakuwa wewe ni muumini. Kuridhia yani ukatosheka, ukakinai, ukakubali matokeo, haimaanishi usisumbue, lakini ujue sumbuko lako hakitokupa, halitokufanikisha, halitokufikisha ila pale alipokupangia Mwenyezi Mungu. Kuridhia ni vipi? Ni kwamba usimuone fulani, mbona fulani amepata kadhaa, mbona fulani yafanyikiwa kadhaa, mbona fulani Jua mimi nitapata kile aloniandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma tammi nurak, Allahumma tamma nuruka fahadaita falakal hamdu. E Mola, imetimia nuru yako. Allahumma tamma nuruka fahadaita, imetimia nuru yako ukaongoza, falakal hamdu. Wa adhuma hilmuka, na umekuwa mkubwa upole wako. Faafauta, ukasamehe, falakal hamdu, himdi ni yako wewe. Wabasata rizqaka, umekundua riziki yako. Faataita, ukatoa ukatupa, falakal hamdu. Rabbana wajhuka akramul wujuh, e Mola, dhati yako ndio dhati tukufu zaidi. Wajahuka adhamul jah, na jaha yako na utukufu wako ndio utukufu wa zaidi, au utisho wako ndio utisho wa zaidi. Wa atiyatuka afdalul ataya wa ahnaha, na kipawa chako ndo kipawa kizuri na kilokuwa bora zaidi. Tuta'u rabbana fatashkur, hutiiwa wewe ukashukuru. Watusa fataghfar, ukaasiwa na ukasamehe. Watujibu almultarra watakshifa aldhurra, na ukamjibu yule alosongeka akikuomba na ukamwondolea na yale matatizo. Watunji min alkarbi, na ukamwepusha na kila aina dhiki. Wala yajzi bialaika ahadun, hakuna anayekulipa kwa zipawa zako yoyote. Tabarakta wa taalaita ya dhal jalali wal ikram. Kisha utaleta astaghfirullah mara 70 kabla sala alasiri. Alitianu biduai alkhuruji ila sala, ni uzuri kueta dua ya kwenda msikitini, wataenda kuswali. Kuna dua Mtume swalla sallam alikiieta Nayo ni ile Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alaik wa bihaqqi raghibina ilaik wa bihaqqi mamshaya hadha ilaik fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu ittiqaa sakhatika wa ibtighaa mardatika nas'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ni uzuri tuilete dua kama hii. Hii ni dua waileta kila wakati kwenda msikitini. Kama nyi wanawake mna sehemu ya kwenda kuswali pia. Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayk wa bihaqqi raghibina ilayk wa bihaqqi mamshaya hadha ilayk fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu ittiqaa sakhatika wa ibtighaa mardhatika nas'aluka an tu'idhani minan nar au fa as'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta wa birahmatika ya arhamar rahimin. Kama kuna mtu yuwafuatilia kwenye YouTube wapi, aisearch chini kisha aiposti katika comment, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayka, utaipata yote. Dua yenyewe yaanza Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alayka. Kadhalika alqiyamu ila sala ba'da alintihai min aliqama, ni uzuri kusimama kwa ajili ya kuswali baada ya ule mwenye kukimu kumaliza ile iqama. Kadhalika taswiyatu sufufi, zile safu tuziweke sawa. Na hapa napenda kuelezea siku zote mimi huwa na matamani wa nieleze namna ya nioneshe namna ya kusimama kwenye safu ambao kwamba haileti tashwishi. Leo kuna watu kwa aswa hichi kifungu cha pili, saddul furaji wa tahari as-salata fi safi al-awwal, kuziba mwanya. Kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia wasuddul khalal, tuzibe ile mwanya kwa sababu tusimwate yeye asema mimi namuona shetani kama kile kikondoo hupita pita katika mwanya. Utakuta mtu ataka kuziba mwanya. Kawaida katika kusimama ni kulingamanisha. Sau hadhu, katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema hadhu bainal manakibi, tulingamanisha, yani yalingane. Kulingana ni kuwekeleana. Manakibi mabega, haya mabega yaekeleane, wal aqdam na maguu yaekeleane, sio yaambatane. Hakuna mulasaka, hakuna hadithi iliyoeleza tuambatanishe miguu. Na kwa nini hakuna? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna mtu ambaye kiumbe ambaye ni hodari kutunga hisia za kibinadamu, ni hodari kutunga feelings za kiubinadamu kama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hawezi tuamrisha jambo kama lile tukapata ndani yake kuna kitatusi. Mwajua maana kitatusi? Yani mtu kuhisi kwamba yu alifanya lakini hako comfortable. Watu kawaida huswali baada ya kutoka kutawadha. Yoyote alotawadha mapema akawa mwili wake ni mkavu, na mwenzake atoka kutawadha mwili wake ni majimaji, hapendi kuguswa na mwili. Mwili wako ukiwa mkavu uguswa na mtu ambaye kwamba mwili wake ni majimaji, hupendi, hakuna anayefurahikia. We angalia tu mtu akikupa mkono, we mkono wako ni mkavu na ye mkono wake ni majimaji, na wewe mkono wako ni majimaji, huoni raha kupeana mkono. Na hali ni hiyo hiyo miguu. Kisha Wengine miguu yao yana tabia ya ngozi ngumu, ngozi yao ni ngozi ngumu sana. Sasa mkigusana kuna ihtikak. Ihtikaki sijui mwaita nini namna hii. Hii yaitwa ihtikak, kukwaruzana. Sasa huku kukwaruzana, wewe mwili wako ni soft, mwili wa mwenzako miguu yake ni mtu wa mashamba, miguu imepasuka pasuka, pangine akikugusa. Sasa tumeambiwa iekeleane, sio igusane. Sasa utakuta mtu amepanua ile miguu, hata kupita mbuzi, hata punda kwenye miguu atapita. Hawezi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha kitu namna hiyo. Ila nataka niwaelezee, siku zote ukitaka wewe kuswali, wakati ukiswali mguu wa kushoto ndio una play, ndio wa ukunja, wa usimamisha, mguu wa kulia hau. Sasa hakikisha hichi kidole chako cha gumba kisiondoke ile sehemu wewe waswali pale pale. Ukienda ukiinuka, ukishakujipati kila aliyoko kwenye swafu atahakikisha kidole cha gumba cha mguu wa kulia hakitaondoka mahala pake. Lazima tukiinuka kwenye swafu, raka ya kwanza tutakuwa tumepata swafu, raka ya pili. Lakini ikiwa mguu kidole cha gumba kitaondoka ile sehemu unaosimama, lazima mutacheza, huyu atatangulia, huyu atakwenda mbele, huyu atarudi nyuma, namna hiyo. An-nadharu ila mawdhi'i sujudi ni sunna baada ya kufunga swala tu, Allahu akbar, niangalie sehemu ya kusujudu. Hata kama na swali mbele ya Alkaaba, wanazuoni wasema sunna kuangalia mahala pa kusujudu, ila sehemu moja tu na kuinamisha kichwa. Wakati tunapokaa tahiyatu, tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, tukinyosha kile kidole, ni sunna kukitazama kile kidole. Sasa utakitazama kile kidole mpaka upige salamu wewe ukitazama kile kidole. Lakini kabla kuanzia uanze swala, kila sehemu wewe angalia sehemu na usujudu. Istisharu man sayakunu luqufu baina yadayhi, kuwa na feelings na hisia kwamba wewe umesimama mbele ya nani, uko mbele ya nani. Hivi ni kweli wewe usimame mbele ya kiongozi katika viongozi wa dunia, kiongozi kama ule wamuheshimu, wamrespect, alafu uangalie huku, uangalie huku, uangalie huku, haiwezekani. Utakuwa saa zote wewe tena pangine une yes sir, yes sir, ndio sir, ndio mheshimiwa, ndio. Sasa wewe uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko mbele ya Allah Jalla Jalalu, uko mbele ya Mola wako. Kwa nini wewe mara watazama huku, mara watazama kule, mara wafanya hivi, mara wafanya vile? Haitakiwi. An yakula, ni uzuri mtu aseme kabla hajaswali, Allahumma atini afdala ma tuti ibadaka salihin, e Mola nipe na mimi mazuri zaidi uliowapa waja wako waliokuwa wema. Allahumma atini afdala ma tuti ibadaka salihin, ni uzuri useme kabla ya kuswali. Kadhalika ni uzuri usome qul a'udhu birabbin nas kabla ya swala na kusema rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdhurun. Kwa nini? Kwa sababu ili ukiingia ndani ya swala shetani asikukurubie. Lakini lao akikurubia ukaona wewe ukiingia ndani ya swala ndo wafikiria biashara, ukiingia ndani ya swala ndo wafikiria kazi, ukiingia ndani ya swala wamfikiria mume wako, ukiingia ndani ya swala wamfikiria mke wako, ukiingia ndani ya swala wafikiria mambo ya kiulimwengu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema kwamba ule ni sheitani aitwa Khanzab. Mtu akihisi jambo kama hilo, basi aseme rabbi a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha atufie upande wa kushoto mara tatu hivi pu, pu, pu.
Atafrika baina kadamaihi biqadri shibrin lidhakari, ni kuweka kando baina ya nyayo zake mbili kwa kadiri ya shubiri. Yani kadiri ya shubiri. Shubiri nini? Yani mguu wako wa kulia na wa kushoto katikati yake kuwe na nafasi saizini tu. Umeona hii saizi? Hii ndio yaitwa shubiri, ndio itakiwao iweko saizi kama hii. Sijui wale wafanya, sijui wale wazidishao wameitoa wapi, lakini yatakiwa iwe ni kadri ya hii ni shubiri peke yake hii. Na hii kwa mwanamume. Ama mwanamke atakiwa haswa miguu iambatane na mwanamke hataki ajipanue panue. Hata we mwanamke hata kwenye swala hutakiwi ujipanue. Hela huipanua ndiani? Wewe ndani ya swala miguu utakaoiambatisha, mwili ukiswali wa namna hii, ukisujudu mikono wa namna hii. Hewe ndiani ukawa umeiata pa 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 kama borohoa. Mwanamke henda ye uko kule, mkono uko huku, mikono mpaka kugongana kwa nyuma, haitakiwi. Asiwaku ni uzuri kupiga mswaki kabla ya swala, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitusikitikia akatwambia, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sala, lau sikuonea uzito ummati wangu ningewalazimisha kabla hawajaingia kwenye swala wawe ni wenye kupiga mswaki. Addukhulu fi salah binishatin, jitahidi ukiingia kwenye swala uingie kwa nishati, usiingie huna raha, huna wasaa, huna nini. Yatakiwa uingie kwa nishati ndani ya swala. Wa faraghi alqalbi min ashawaghili. Mimi husema siku zote, usiseme ngoja nimalize kuswali tuendelee. Maliza ili uswali. Usiingie ndani ya swala na kuna jambo la kusubiri baada yake. Jitahidi swali mwanzo, kisha ndio swali mwanzo, kisha ndio uendelee na mingine. Atalaffudhu binniya qabla takbiri likay yusaida lisan alqalba fi istihdari nniya. Si lazima, ni uzuri kule kusema usalli fardhu salati dhuhuri, lakini ni lazima ndani ya moyo wako yaweko maana ya haya. Lakini ni uzuri kama kuisaidia usalli fardhu salati dhuhuri, au kama ni alfajiri usalli fardhu salati subhi, au fardhu salati alfajiri, au magharibi utasema maghrib, au ni alasiri alasri, au ni isha utasema isha, au qablia au baadia. Ila hizi husemi fardha, utasema sunna. Lakini waweza tu Allahu akbar, ikawa maana ya ile Allahu akbar kwamba wewe ndani ya moyo wako umetiania kuswali hali ya kumfuata imamu, Allahu akbar. Ni muhimu sana wakati tunaposwali tujitahidi iwezekanavyo kujiweka kando na shughuli shaghil, shughuli yoyote yenye kutushughulisha isokuwa swala. Ni muhimu sana sana tujitahidi na kujiweka katika mazingira ambayo kwamba hayatotushughulisha na swala. Tujitahidi, angalie ni mambo gani ambayo kwamba hayatokushughulisha na swala. Mathalan, usimwambie mtu subiri na mazungumzo, na wamuona atakwenda kuswali, mwambie nilikuwa na muhimu na wewe, na wamjua huyo atakwenda kuswali, utamfanya aswali, sijui ataka nini, sijui atakunielezea nini, sijui ana jambo gani, sijui ampangilia nini. La, ni muhimu usimshughulishe mtu na wewe jitahidi lisiweko jambo lolote ambalo kwamba waliona lina umuhimu kuliko swala. Wakati waingia ndani ya swala, ingia na wewe concentration yako, hisia zako zote, feelings zako zote umeziweka ndani ya swala. Hata kufikiria, kuna wengine wakisikia gari tu Sijui ni lori, sijui ni matatu, sijui ni pikipiki, bodaboda, wewe atakiani mwate awe atakaokuwa, wewe ekelea kwa Mwenyezi Mungu. Angalia, kuna bwana mmoja akiitwa Sayyidu Taifa Muhammad al-Junaidi wa kutoka Iraqi, akiitwa Sayyidu Taifa. Huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu sana. Siku moja alikuwa kwa msikitini wakiswali, kukaanguka ustuana, pila msikitini kaanguka, watu wote wakala kona. Pila kubwa ndani ya msikiti. Watu wakipotoka wakauliza, Sayyid al-Junaidi uko wapi? Watu wote wakamwona hako nde, wakasema miskini, msikiti umemwangukia. Wakenda uko kwenye sijida bado mwenye manake ilianguka wakati wa sijida, watu walisikia kekekekeke, watu wakiona kipia kiacho wakala kona. Yeye kumbe amebakia kwenye sijida, hata habari hana. Akimaliza swala uliza, ma balukum, kuna nini? Ambia hukusikia? Akamwambia la, mimi nilikuwa kwa ndani ya swala sisikii kitu chochote. Al-Imam Ali Zain al-Abidin radhiyallahu anhu ardhah, kuliingia moto, watu kwa huzima moto, yeye nyumbani kwake kumeingia moto, kumbe yuko kwenye swala. Akiulizwa, hukusikia, huhisi wewe kama kuna moto umeingia? Akasema naufikiria moto wa akhera, sijui kama kuna moto wa dunia. Yuko ndani ya swala. Yani watu wamkuja kuzima moto nyumbani kwake, yeye hata habari hana. Lakini tuulize hama akina Ali Zain al-Abidin wa sasa, mbu akimpita habari anayo, kuna mbu. Kwa ndani ya swala huhisi mbu, huhisi joto, huhisi baridi, khalas. Ukisha kusimama wasema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal arda hanifan muslima wama ana minal mushrikin. Kwa nini? Inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pweke yake, naam, la sharika lahu. Kwa nini ufanya hayo? Bidhalika umirtu, umeamrishwa ukakubali kwa ajili ya nini? Wa ana minal muslimin. Umeona? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Insha Allah wiki ijao darasa itakuwa ni sunna ziliomo ndani ya swala. Mwenyezi Mungu atutakabalia swala zetu, atutakabalia amali zetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.